Asifiwe. Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na afya tukaweza kukutana hapa Makumbusho ya Taifa Posta. Leo tuna tukio la muhimu sana la kihistoria la kumwenzi hayati Dr. John Pombe Magufuli. Nitumie nafasi hii kuwashukuru Shirikisho la Filamu nchini kwa kushirikiana na Bodi ya Filamu kwa kuandaa filamu ambayo tutazindua jioni ya leo. Filamu hii imelenga kukumbuka historia na kazi kubwa iliyotukuka iliyofanywa na aliyekuwa rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, na tumeifanyia hapa makumbusho kwa sababu itaenda kwenye historia na itatunzwa kwenye makumbusho ya taifa hapa tulipo. Lakini kuna jambo ambalo nimeona nitumie fursa hii, ndugu waandishi wa habari, kulitolea maelezo kidogo. Na jambo hili linahusu maelekezo aliyotoa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan jana wakati anawaapisha makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu na wakurugenzi wa taasisi mbalimbali. Nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru rais wetu mpendwa, mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuniamini na kunipa majukumu ya kumsaidia katika kusimamia Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Dhamira ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ni kuona tasnia ambazo ziko chini ya wizara hii. Matarajio yake ni kuona tunazidi kuweka mazingira mazuri ya kutengeneza ajira kwa wasanii wetu kupitia sanaa, michezo, utamaduni na tasnia ya habari. Na kwa upendo wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ametuelekeza kwamba ili tuweze kuhakikisha tunalinda ajira zilizopo kwenye tasnia ya habari, alitoa maelekezo kwamba TV zote za mitandao ziruhusu ziweze kufanya kazi, na ningependa kupitia kwenu waandishi wa habari kuwajulisha Watanzania kwamba maelekezo ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha online TV zote zinafunguliwa tayari tumeshalifanyia kazi. Kuna online TV au TV za mitandao mpaka hivi sasa takwimu kwa TV za mitandao ambao tumeshazisajili ni 440. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwa kushirikiana na waziri mwenzangu, waziri wa mawasiliano na teknolojia ya habari, kwa TCRA. TV zote za mitandaoni ambazo zilikuwa zimezuiwa sasa hivi zifanye kazi mara moja bila kuzuiliwa na mtu yeyote, lakini kwa kupata masharti kama usajili, na kama kuna TV zote za mitandaoni ambazo zitashindwa kufanya kazi kwa sababu yoyote ile, basi wawasiliane na wizara yangu ili tuweze kulifanyia kazi. Na kama mnavyokumbuka, Mheshimiwa Rais pamoja na msamaha aliotoa kwa TV za mitandaoni, alituelekeza kuendelea kusimamia sheria, kanuni na misingi ya kusimamia tasnia ya habari. Kwa hiyo ningependa kutoa wito kwa wenye hizi TV za mitandaoni, pamoja na msamaha ambao Mheshimiwa Rais ameutoa na ambao tumeutekeleza kwa kuhakikisha tunawaelekeza TCRA kuwaruhusu, lakini kwa kuzingatia kwamba mmezingatia usajili kama sheria inavyoonyesha, basi nawaelekeza muendelee kuzingatia maadili ya tasnia ya habari na utangazaji. Dhamira ya Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na serikali ni kuhakikisha tunaendelea kusimamia professionalism katika tasnia ya habari, tunaendelea kusimamia sheria za nchi, lakini wakati huo huo tukiweka mazingira wezeshi ya kuwezesha hizi tasnia ziweze kufanya vizuri katika kuhabarisha nchi yetu na kutuunganisha kupitia habari na dunia, lakini pia kwa kufanya vizuri kuzidi kutengeneza ajira kwa wanahabari pamoja na watu wengine. Kwa hiyo hili namhakikishia Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwamba jambo hili tutaendelea kulisimamia, weledi wa tasnia ya habari uzidi kuongezeka, tushirikiane na wanahabari na wamiliki wa vyombo vya habari kuhakikisha tunaweka mazingira mazuri ya kuhakikisha hii tasnia ya habari inatimiza malengo tuliyojiwekea kama nchi. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa wenye vyombo vya habari, wana habari, tushirikiane, tunajenga nchi yetu. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kama mnavyofuatilia, baada ya kupokea kijiti kwa aliyekuwa hayati Dr. John Pombe Magufuli, kwa kweli Watanzania wote wanamuunga mkono na dunia inaona kwamba taifa la Tanzania Mwenyezi Mungu ametupenda. Tumepata pengo kubwa kwa kumpoteza kiongozi wetu aliyekuwa Rais hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini kwa sababu rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alifanya kazi kwa karibu sana na hayati Dr. John Pombe Magufuli, baada ya kupokea kijiti tunaona nchi ikienda kwa kasi, kwa weledi. Kwa hiyo tunampongeza sana rais wetu kwa uongozi wake mahiri wa kulisogeza taifa letu kwa kasi, kwa matarajio ya Watanzania. Na katika upande wa tasnia ya habari, kama mnavyofahamu, wengi wangependa yani mambo yote yafanyike kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Rais ameshatoa maelekezo ambayo tumeyafanyia kazi. Vyombo vyote vilivyosajiliwa kwa maana ya TV mitandao au online TV sasa hivi wafanye kazi, lakini wazingatie sheria. Na kama kuna case by case kwa upande wa tasnia za habari nyingine, basi tuende case by case, mje tuangalie kama kuna chombo kilifungiwa ambacho kiko nje ya hizi online TV, kulikuwa kuna sababu za kufungia vyombo hivyo na sheria zilitumika katika kufanya maamuzi hayo, na naamini sheria hizo hizo zimetoa miongozo ni namna gani tufanye kama hivyo vyombo vinataka kurudi katika kufanya kazi, lazima vipate sheria na taratibu za uandishi wa habari. Kwa mimi ningependa kutoa wito kwa wadau wa habari nchini. Tunajenga nyumba moja. Wizara hii ipo kwa ajili ya kushirikiana na nyinyi. Sema mambo mengine tutayapeleka case by case. Lakini ningependa kuwakumbusha nchi hii tumetoka mbali kwenye swala la uhuru wa habari. Wakati mwingine nadhani kizungumza bila data ni vigumu sana kuelewa tulikotoka. Kwa hiyo ningependa kutumia takwimu kidogo, ndugu waandishi wa habari, mjue tulikuwa wapi na tuko wapi. Ukiangalia takwimu hivi sasa, yani nikimaanisha nikitumia takwimu za mwezi Februari mwaka huu 2021 na ukilinganisha takwimu za mwaka 2015. Mwaka 2015 tulikuwa tuna redio 106 vituo vya redio. Leo hii tuna vituo vya redio 193. Mwaka 2015 tulikuwa tuna TV 25 vituo vya television. Lakini mwaka huu tuna vituo vya television 46. Mwaka 2000 na sasa hivi kwenye upande wa redio za mitandaoni tunazo 23. Online TV ambazo Mheshimiwa Rais ameelekeza na ametoa msamaha kwa hata zile ambazo zilikuwa zimefungiwa zifanye kazi, hivi sasa tunazo 440. Na kama nilivyoelekeza 440 zote hizi, labda kama kuna mtu ambaye ameamua tu kwamba online TV yake hataki ifanye kazi, hayo ni maamuzi yake, lakini kwa maelekezo ya rais wetu jana, na tayari tumeshatoa maelekezo kwamba yeyote ambaye amepata usajili afanye kazi, kwa sababu ni msamaha ambao Mheshimiwa Rais wetu alitoa jana.